Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kweli kizazi hiki kinatisha, na kizazi hiki nimeanza kama kuwa nacho na wasiwasi ya wapi tunapoelekea. Lakini asante Mungu kwa sababu ameshaweka mbegu ya wokovu ndani ya watu baadhi ambao wanaweza wakawa akina Musa wengine, akina Elia wengine, akina Debora wengine na watumishi kadha wa kadha waliopita ambao hawakuwa tayari kuona uovu wowote unaendelea na wakaunyamazia. Na mimi ngoja niongee tu miongoni mwa waongeaji wanaoongea kwa habari ya ndoa ya Nandy na mume wake. Imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na mimi pia kwa sababu najua kwamba nisipoongea asilimia kubwa ya watu wanaweza wakaamini kwamba sio sahihi ama ni sahihi, lakini mimi najua kwenye hatua yoyote ama kwa maisha yoyote yanayoendelea, watu wanahitaji sana neno la mtu wa Mungu ili kuwaletea uelekeo sahihi. Nitaongelea pande mbili ama tatu. Moja, naongelea kwanza kwa habari ya mtu wa namna gani ambaye alifaa kufunga ndoa na kuvaa shela. Lakini mbili, nazungumzia kwa habari ya mchungaji aliyefungisha ndoa. Na tatu, nazungumzia kwa yeye Nandy mwenyewe pamoja na mume wake. Nianze hivi. Ndoa kabisa sio lazima ukavaepo shela. Ndoa sio lazima ifungwe kanisani. Kuna aina tatu za ndoa. Ndoa inaweza kwanza, ndoa kabisa, mwanzo wa ndoa unaanza kwa kijana na binti. Kile kitendo cha kukubaliana kwamba tutaishi pamoja ili tuyaendeshe maisha yetu, hiyo tayari inakuwa ni ndoa, lakini bado haijathibitishwa, haijahalalishwa. Sasa kuna ndoa ya serikalini, kuna ndoa ya kwenye ukoo ama jamii. Yani ya serikali ni mke na mume mmeamua kwenda serikalini, mnasema mimi na huyu tunataka tuishi pamoja, mnasaini makaratasi, ndoa tayari hiyo imekubalika hata mbele za Mungu. Lakini ndoa ya pili ni ya jamii. Jamii, familia ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, baada ya kijana na binti kuongea, wamemalizana, wanapeleka kwenye familia. Hizo mbili zikikubaliana, chukua basi, hiyo tayari inakuwa ni ndoa. Lakini tatu, na ambayo wengi wanapenda wapitie njia hiyo, ni ndoa ya kanisani, ambayo hiyo asilimia kubwa inaitwa ndoa takatifu, ambayo wanaenda kanisani, hiyo inafungwa na wachungaji. Na nani anayetakiwa kuvaa shela? Je, ni binti wa kila aina? Mtu wa Mungu, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 24 15 hadi 16, lakini ukiruka ku 64 65 utakuta kwa habari ya mke wa Yusufu, ya mke wa Isaka, yuko pale. Utakuta alikuwa ni binti bikira ambaye hajamjua mwanaume kabisa. Mwanamke ambaye alifaa kuvaa shela ni mwanamke bikira. Najua ni maneno magumu kwa sababu najua ndoa nyingi nyingi ambazo zimefungwa zinafungwa wanawake sio bikira tena, na hizo zinafungwa tu na Wachungaji wana approve. Lakini swali ambalo mimi nalojiuliza katika mahojiano ya mchungaji na muoaji ama na watu wanaokwenda kufunga ndoa, je, mchungaji aulizi swali ya kwamba huyu binti bado ni bikira ama huyu bado hamjajuana naye? Niliwahi kinachosababisha ndoa nyingi kuharibika ni ukosefu wa ukweli. Sasa basi, mwanamke kama sio bikira na anafunga ndoa, afai kuvaa shela. Shela ina maana kwamba huyu hajaguswa, huyu hajaharibiwa. Lakini leo kipengele ama tiketi ya kufunga ndoa kanisani ni kuwa na pesa. Kizazi cha leo kinasikitisha sana, lakini nataka nikwambie, kitendo cha kuwa na pesa haijakuhalalisha kwamba upo tayari kuvaa shela. Uwe na pesa ya aina yoyote, kama tu unakuta umeshaharibiwa ama na we kijana umeharibu haribu sana vya kuharibu, ufai kufunga ndoa. Mimi wakati mwingine huwaga nafikiria tu, nasema ningetamani kufunga ndoa, harusi kabisa, lakini nikiangalia ambao niliharibu, nasema sistahili kufunga ndoa. Najua ni neno gumu kidogo, ila ni hivyo, nimechumbia tayari, ila ndani yangu bado mna mawazo yanapiga, na si ajabu nisije nikafunga ndoa. Sasa ambaye sio bikira ama kijana ambaye pia wameharibu haribu vingi, yeye na mchumba wake wanafaa wafanye nini? Watu wao wanafaa tu wabarikiwe kanisani basi, kwa sababu ni kuhalalisha tu wizi. Sasa Nandy na mume wake wamefunga ndoa wakiwa na ujauzito ambao sio halali. Yani mimi siwezi nikasema sijui labda ni halali, Mungu mwenyewe atawasamea. Nandy, kitu pekee ambacho walifaa kwenda kufanyiwa kanisani ni wahalalishe wizi wao, lakini hata kabla ya hapo inatakiwa watubu sana, kwa sababu Nandy ni mwimbaji wa nyimbo hizi za secular, nyimbo hizi za kidunia mimi naziita, ama nyimbo za wapumbavu, ndo Biblia imezitaja. Nandy sijamsikiepo alitubu popote, hata mume wake hajatubu popote. Ilikuwa tu ni jana ambao nimesema aliyefaa kutengwa kanisani sio ambaye alibebesha mimba, bali ni ambaye alizini. Nandy wamezini na baadaye uzinzi wao umetokeza matokeo ya mimba. Mimba imekomaa, wanakuja kanisani. Mchungaji, kwa nini ukubali kufungisha ndoa ya mtu ambaye unajua hawa wana namna fulani za uzinzi? Acha kwanza mimba, hawa wana namna fulani za uzinzi, kwa nini ufungishe ndoa ya namna hiyo? Ndio maana Ukristo utakuja uheshimike hata siku moja, sababu kuna vitu tunavitenda tunajua. Nilisikia speech ya yule mchungaji anasema ni laana kufunga ndoa ukiwa mjamzito. Unajua kwamba ni laana, kwa nini umeifunga? Kwa nini umechukua pete umempea binti ama kijana amvike mtu wake? Kuwa na pesa isije kuwa sababu ya kukufanya ufikirie kwamba una uwezo wa kufanya chochote kile unachojisikia. Mengine kabisa hatukosi kuyafanya, hatuyafanyi si kana kwamba hatuna pesa, hatuyafanyi kwa sababu tumeshaharibu vya kuharibu. Wakati mwingine wewe tu kama mtu usitaki sifa za wanadamu. Fanya kitu kwa kujihukumu wewe. Mimi ndani yangu mimi nimeshajihukumu. Hata nyewe waongeaji ongeaji, kata haka kaklipu haka, mtumie yule mchumba wangu ambao unamjua kwamba ni mchumba wangu, mwambie ulimwengu amesema ndoa yeye hana uhakika nayo, kwa sababu nimeharibu vya kuharibu. Siwezi nikafunga ndoa, sistahili kufunga ndoa. Sasa wewe ukafunge ndoa ambayo inaitwa takatifu wakati tumeharibu vya kuharibu. Walifaa wabarikiwe kuwekwa tu pamoja, kwamba ihalalishwe hawa wawili sasa wanaishi pamoja. Lakini ndoa ambayo ni ndoa takatifu ni ya mabikira, bikira ambaye bado hajawahi kuona yeyote.
Hiyo ikifungwa kanisani sio dhambi, lakini hizi zingine na mchungaji unapongeza hilo. Wapendwa, tutazidi kuzalilisha wokovu na kuona hatufanyi lolote la maana. Mchungaji anaonyesha ndani yake anajua ukweli, ila hana nguvu ya kusimama kwenye msimamo. Basi mi niseme, mchungaji, umekosea kukubali na mnaita ndoa, lakini nani wamekosea? Walifa kwenda kanisani kujitangaza kwamba tumekubaliana kuwa pamoja, sio vibaya. Nandy ni mtu mkubwa Tanzania, pamoja ni njia ya upande wa pili, lakini Nandy ni mtu mkubwa, mume wake ni mtu mkubwa, walifaa wajulikane kwamba wako pamoja. Lakini sasa njia walizotumia kwa kutaka na wenyewe waonekane, ah, hapana, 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 hayo ni makosa yametendwa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.